Mungu anaga umbea. Saa yake ikifika, kama kuna watu mbele anawapangua wote, alafu baraka zako zinakufikia wewe. Na mimi natamka leo, neema ya Bwana iwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Waliosimama mbele yako Bwana wapeperushe, Bwana weke hitaji lako liwe la kwanza katika jina la Yesu aliye hai. Wiki hii kila aliyesimamia biashara yako kinyume, huoni matokeo. Kila aliyesimama kwenye mji huu kupeperusha matajiri wa mji huu, mimi nimekuja hapa kama mtoto wa nyumbani na kama nabii wa Bwana na kama mtumishi wa Bwana. Nimekuja hapa kipekee na nimekuja kubadilisha uchumi wako, nimekuja kubadilisha biashara yako. Tunaenda kutengeneza matajiri Tarime. Waliokwenda Mwanza watapata salamu, walioenda Dar es Salaam watapata salamu. Jenzi wanaenda kuinuka, wanawake wanaenda kuinuka, biashara za kwenda China, biashara za kwenda Uturuki, kwenda Dubai, kwenda wapi, zitarejea. Bwana kupe neema, Bwana kupe neema, Bwana kupe neema. Piga kelele, Bwana kupe neema kwa jina la Yesu aliye hai.
Hapa niseme nanyi kidogo.
Tulio ndani yake tuko salama.
Andiko letu la msingi ni Luka 19:11 hadi 13. Na ndio maandiko ya msingi kwenye kongamano letu la wiki hii. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Waliposikia hayo, aliongeza kusema mfano, kwa sababu alikuwa karibu na Yerusalemu, na wao walidhani ya kuwa ufalme wa Mungu utaonekana mara. Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. 13, akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Fanyeni. Nataka nikupe kauli mbiu ambayo tutakuwa nayo wiki hii na maisha yako. Ukikutana mpendwa, mpe hiyo, itakuwa inampa challenge. Hayo kauli mbiu yetu iko namna hii. Naomba nisikilize hapa. Nikisema hivi, nitafanya biashara, wewe unasema mpaka Yesu atakaporudi. Washirika wangu Mungu amewalinda na sisi Mungu ametulinda. Mimi kule kwangu Bwana amewalinda. Hapa Tarime mzee alikuwa anauliza, wote wamelindwa. Hii ni nini? Kwa sababu ya uokovu Bwana ametuficha, Bwana ametuhifadhi. Tumpigie Yesu makofi. Wewe Bwana, piga makofi yako kwa Bwana. Hilo ni hitaji la msingi. Kuna wale majamaa walikuwa wanapita kwenye nyumba za wapendwa, wanafika kwenye zile nyumba waoni kama nyumba, wanaona nguzo ya umeme. Wanapita kwenye zile nyumba waoni nyumba, wanaona kichuguu. Bwana ameficha nyumba kwa damu yake, amewalinda watumwa wake. Ninatangaza ulinzi wa Bwana juu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu akulinde uingiapo, utokapo, kwa jina la Yesu. Piga makofi, sema amen. Zamani tuliimba wimbo ndani. Mimi sasa nilifukuzwa kwaya, sauti yangu 57, sijui kama nitasikia. Ndani ya Yesu ninapata raha, ndani ya Yesu ninapata amani. Unakumbuka? Tuliimba huo wimbo ndani ya Yesu. Nyakati zile unafukuzwa nyumbani, unatengwa nyumbani, lakini ile raha iliyomo ndani ya Yesu unasema mniue, mninyime chakula, mnifukuze, Yesu ni Bwana na simuachi. Kwa hitaji la kwanza la msingi ni kumpa Yesu maisha. Mwambie jirani yako, tunza imani, linda imani. Hitaji la pili la msingi baada ya kuokoka ni kufanya kazi kwa bidii ili uwe na kipato. Fanya kazi kwa bidii uwe na pesa. Hili ni hitaji la msingi. Umeshampa Yesu maisha, mapepo yameondoka, magonjwa yameondoka. Kifuatacho sasa ni kufanya kazi kwa bidii ili uwe na pesa. Ni kugeuza elimu yako, cheo chako, mali ulizonazo, Ziwe rasilimali au nyenzo kwa ajili ya kumtumikia Mungu duniani. Usigeuze zile mali ambazo Mungu atakupa ukiwa hapa duniani, uzigeuze ziwe nyenzo kwa ajili ya kumtumikia Mungu duniani. Na ndio maana katika mwili wa Kristo tumekuwa na watu wameacha alama. Wameacha alama. Tulikuwa nao, tukaishi nao, wakatubariki, wakaondoka, wakalala katika Bwana, wameacha alama. Watu aina mbili. Kuna mtu mmoja anaitwa marehemu na kuna mwingine anaitwa hayati. Marehemu ni yule ambaye mkienda kuzika hakuna kinachosumbua, hata ukirudi hakuna masikitiko, hakuna huzuni, hakuna kumbukumbu. Ni kama vile mkwenda kaburini, hakuna alichoacha zaidi ya madeni kwa mzee Marwa, zaidi ya madeni kwa mzee Onyango. Mtu anaomba Baba, kwa jina la Yesu, mwenye nyumba aje kwa njia moja, atawanyike kwa njia saba. Hivi wewe unajua gharama ya kununua kiwanja? Peleka matofali, peleka nini? Mawe, mchanga, kujenga. Wewe unaingia mle unakoroma fa fe fi fo fu. Toto wa kwanza nyumba ya watu, toto wa pili nyumba ya watu, mpaka wa saba. Huna habari ya kununua kiwanja, huna habari ya kujenga. Mwenye nyumba anakuja, umpe kodi yake, unamtawanya kwa njia saba. Wakati wana wa Israeli wanatoka Misri wanakwenda Kanaani, waliondoka na mali nyingi. Tutaiona wiki. Waliondoka na mali. Ajenda namba moja ya kwanza mpaka ya saba iliyokuwa mikononi mwa Musa na Haruni, wanamwambia Farao hivi, tupe ruhusa, tupe ruhusa tuende tukamtumikie Mungu wetu jangwani, tupe ruhusa. Yaani wakifungua mlango Farao na watu wake wakikaa mezani na Musa na Haruni, ajenda mezani, tupe ruhusa tukamtumikie Mungu jangwani. Hata kwenye ule utumishi watatumikaje? Inabidi waondoke na mali. Na wakati wanaondoka wakaenda kwa kila Misri, mtu anaambia takeni fedha, takeni dhahabu, takeni mavazi na viatu, takeni vitu, na wakapewa. Kabla ya kujaondoka hapa duniani kwenda mbinguni, lazima tuwe na rasilimali za kutosha. Shetani atake asitake, lazima tubarikiwe kwa jina la Yesu aliye hai. Piga kelele, sema amen. Haleluya. Kuwa na pesa sio dhambi. Kuwa na pesa sio anasa. Kuna watu pesa inawaharibu. Unakuta kisha kuwa na pesa hata nyumbani hakai na kanisa anahama. Mimi kwangu wapi? Yaani ni ulikuja na kanda mbili, nimekuombea, nimekesha, Bwana amekubariki. Siku naondoka, namwambia Bwana kwenye madhabahu hii ndio mali alizopatia. Ninamtenganisha na zile mali, aende peke yake, zile mali zibaki hapa. Mtu mwaminifu atakuja kuzipata. Unaenda kama ulivyo. Unaondoka na gari, unafika mbele gari hamna. Unaondoka unafika mbele gari hamna. Hata kuimba. Umekuja hujui kuimba, hujui huduma, umefundishwa hapa. Alafu unahama tu eti uelewani na mchungaji, uelewani sina uongozi. Mimi nakutenganisha na hiyo karama, uende peke yako. Kijana moja kwenye kanisa letu hakajua kuimba, akiimba siku moja ameimba, hakuna kuhubiri, watu wamelia mpaka saa 8 saa 9, kuna chochote. Hata kaona akaambia wenzake, mimi sasa naenda kuimba Kinondoni, mimi huku porini siwezi kuimba. Nikapata habari, nikamuita, nikamwambia shika madhabahu, sema e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, karama ya kuimba nilipatia hapa, karama nilipatia hapa, niliombewa hapa, kila kitu nilipatia hapa. Sasa Bwana Yesu, ninaondoka mimi peke yangu, karama naiacha hapa, na nikienda kule nikianza kuimba watu waone ninawatukana na wanifukuze. Akaenda, alifikiri mchezo. Ni kwa sababu hamwajui watumishi wa Mungu walioitwa wa kweli na waongo hamwajui. Sasa akaendaga huko, akapewa maiki ya kuimba. Wewe, lile kanisa lina wasomi. Aliposhika mic watu wakaona kama anatoa matusi kinywani, walimbeba mzobe mzobe, wakatupa nje.
Wanasema huyu mtoa sema huko kibamba sio peleka nje. Alipigwa makofi na vijana. Alifikiri mchezo, alirudi na magoti analia. Kwa hiyo kama karamu umepatia hapa, mali umepatia hapa, alafu unaona sasa una hela, huwezi kusali hapo. Ni kwangu mimi uondoki. Na hakikisha nazirudisha zote uende kama ulivyokuja zamani. Kwa hiyo na wewe ukishafanikiwa, mimi sina mashaka na mafanikio ambayo unaenda kuyapata. Kwa sababu Mungu aliyenituma ni mkweli. Nenda Lutheran, nenda TAG na makanisa mengine hayo ya EAGT ya kwetu, wameinuliwa, wamebarikiwa na kongamano hili. Mungu aliniambia utakapokanyaga nitabariki watu. Kwa hiyo mimi sina mashaka na aliyenituma. Kwa sababu ndani ya wiki hii mwishoni, wale tumaulete, wachawi, waganga, mimi ni adui wa wachawi. Nilimtolea Mungu sadaka milioni 7, nikafunga siku 7, nikaenda kwa mchungaji wangu nikapeleka sadaka kabla hajafariki kwenda India. Mungu nikamwambia naomba nipe macho ya kuona wachawi kanisani. Kwa mimi ni adui wa mchawi, nikipiga jicho hivi naona mchawi amekaa pale, mchawi amekaa kule. Hakuna mtu mbaya ndani ya kanisa na kwenye jamii kama mchawi. Na wiki hii natangaza hali hatari. Mchawi yeyote anayepeperusha watu, anazuia biashara, anazuia utajiri, kufa na afe kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo ninataka tutazamane vizuri. Kama ni kula ubwabwa ule leo na kesho na Jumanne na Jumatano, na shindilia vizuri. Maana Jumapili tutakuwa na sherehe ya maombi ya kumaliza kongamano. Kwa kama kuna mchawi ndani ya familia na ndani ya majirani na marafiki na ndani ya kanisa amebaki kama amesalia humu ndani, natangaza hali hatari. Kula sana, maana siku zako zimebaki chache. Kwanza mtazame jirani yako, mwagane, mtazame, mtazame. Unafikiri mchezo? Usifanye mchezo. Takupa shuhuda zingine zitakutia machozi. Wachawi hawafai. Wachawi hawafai. Hata nenda kwenye mji ambapo kuna mchawi, kwenye familia kuna mchawi, hakuna maendeleo. Hakuna maendeleo. Nenda kwenye kanisa ambalo wachawi wameingia, wanapeperusha watu kwenye ibada, matajiri wanahama, na wale wenye hela zao wanafunga biashara zao. Machawi hayana maana. Mimi nina ugomvi na wachawi nchi nzima. Popote kama upo, kufa na ufe kwa jina la Yesu aliye hai. Mimi sikuenda leba kwa ajili yako, wala sijui tarehe uliokuja duniani. Utaondoka kama ifuatavyo. Haiwezekani watoto wetu wafanye biashara, vijana wafanye kazi, hawaoni matokeo. Mtu anauza, anaona anaingiza hela, kufika jioni hakuna kitu. Karibu. Mimi nimekuja kufufua uchumi wa Tarime, nimekuja kutengeneza Gen Z mabilionea. Kama uchumi wako ulikufa, itafufuka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunahitaji pesa. Haleluya. Tunahitaji nini? Ukiwa na pesa, hata dhambi zingine zinakufa zenyewe. Dhambi kama ya manunguniko, ndugu wangu wanijali, nimepigia kaka hata apokee simu yako, umewachosha. Umewachosha. Maana wakiona tu ameanza huyu, sijui leo anajaribu gani. Ukiwa na hela mama, hata dhambi zingine mule ndani, wewe katekwa na mmeo zinakufa. Wewe kafanya biashara, rudi nyumbani, weka 10,000 kitandani. Akirudi anaangalia 10,000 kitandani. Mke wangu analala, kumbe kama ulimkwaza anabadilisha twin. Mama Jane, ulinikwaza mke wangu lakini nimekusamehe bure mpenzi. Si kwamba amekusamehe, ameona hela. Lakini naona hela, utapigwa kipigo cha mbwa koko bwana. Una hela. We need money. Hili jengo pamoja na maombi, hela inaenda. Muulize jirani yako, hii nguo uliyovaa ulinena kwa lugha ama ulinunua? Muulize. Ask your neighbor, muulize. Mshike mkono muulize, hii nguo uliyovaa ulinena kwa lugha ama ulinunua?
Tunahitaji pesa. Asifiwe Yesu. Ukiwa na pesa mambo yanaenda. Leo hii my friend, matibabu ni gharama kubwa. Kama familia haina pesa, ndugu yenu anafia mbele ya macho yenu. Pale emergency mnaambiwa kanunue hiki, kanunue hiki. Kumwona daktari hela. Hamna hela. Matibabu milioni 2. Familia imejichanga imefika 85,000. Bado. Huwezi kwenda kwa daktari ukaanza kunena kwa lugha, sina raba, sina raba, sina raba. Kama una raba kanunue sokoni. Utanena kwa lugha daktari akuonee huruma. Never my friend, impossible. Nena ukimaliza kaleta hela. Leta mzigo, leta shekeli hapa. Yesu alikuwa na akili. Ndio sema alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri kwa ajili yake. Ameacha enzi, ameacha mamlaka, ameacha nguvu, ameacha uweza, ameacha utajiri, ameacha vyote kwa ajili yako wewe, ili mimi na wewe tuingie kwenye mfumo wa utajiri. Na huo mfumo lazima tuupate, shetani atake asitake, lazima tuwe na pesa kwa jina la Yesu aliye hai. Ukiwa na hela unakula unachotaka mwanangu, unakula unachotaka, una hela. Namaliza ibada hii. Sikiliza nikupe mama. Ukimaliza ibada namna hii, uendi haraka, wanaondoka haraka ni maskini. Unapitia ofisini kwa mzee. Baba, nimetoa shukrani, nimetoa sadaka, nimetoa zaka, nimetoa maendeleo. Hii bahasha ni kwa ajili ya mafuta ya gari yako ya wiki hii. Anakutamkia neno la wiki. Lakini maskini anawahi maharage yaliyolala jana, watoto wasije wakamaliza. Sio mchezo. Hata mwenyekiti wa kina mama anamwita, anawaita wamama, alishaondoka, yuko mbali. Atafanya ni hela hana, anawahi watoto, shea yake sije ikaliwa. Kiwa na pesa unamaliza ibada vizuri, unaagana na mzee, anakutamkia neno la wiki la baraka, unaondoka nalo. Huko unakokwenda Bwana yuko mbele yako. Ukimaliza gari yako na watoto wako, unaenda kwenye kitimoto. Mwanangu, unachafua meza. Siku hiyo na jiko linakuwa sabato, limepumzika. Unaenda unachafua meza na mkeo hapo. Kula vitu mwanangu, kula vitu. Hapa kuna maziwa, hapa kuna matunda, hapa kuna kitimoto, kuna samaki kidogo, kuna mboga ya majani kidogo, usisahau hiyo kwa afya yako. Hapa kuna maji ya Kilimanjaro, hapa kuna juice, hapa kuna maji. Vyote vinaenda sehemu hii na vigombani njiani. Hivyo wewe unafikiri nenda kwa daktari upewe tiba. Daktari anakuambia hivi, usinywe dawa mpaka umekula. Hata wewe jifanye huko kiroho, kunywa mimina hizo dawa alafu jala. Kitakachokupata utawahi siti mbinguni. Unafika malaika anajiuliza, mbona huyu amewahi? Amewahi huku hajaitwa. Huku kuna Joshua, kuna Caleb wako huku, kuna kina Bezaleli wako huku, wanagawa kawa kwa wazee 24. Yeye amefuata nyinyi haraka haraka huku. Umaskini mbaya. Kuna kitu kibaya kwenye jamii na kwenye kanisa kama umaskini. Unaonekana kituko, hata usemi huwezi kuwa nayo mbele ya watu. Kuna jamani mjinga hajapiga umande, lakini kwa sababu ana hela jina limebadilika, anaitwa mara mzee, mara mkurugenzi, mara manager, mara anaitwa mara mdosi, mara anaitwa, jina limebadilika, hana hela. Wewe uliyesoma umemaliza PhD, una master, una bachelor, lakini huna heshima. Anayepewa heshima na kiti cha mbele ni yule ambaye hajapiga umande na ana hela. Hii lazima tuitokomeze. Ujinga hatunayo, lazima tuikatae, na pesa tutafute, tuwe na pesa. Heshima irudi. Mwambie jirani yako amshike mkono, mwambie baada ya semina hii, mwambie shika mkono, tell your neighbor. Hapo vipi?
Tutaheshimiana tu. Kabisa, tutaheshimiana my friend. Nitafanya biashara mpaka Yesu atakaporudi. Haya, twende vizuri. Nitafanya biashara mpaka Yesu atakaporudi. Yes. Kwenye biashara ndipo kuna pesa. Andika faida za kufanya biashara. Kitabu utapata kama hiyo biashara ni nini, utaipata kwenye kitabu. Andika faida za kufanya biashara. Namba 1, kujiajiri na kutoa ajira kwa watu wengine. Unapofanya biashara inakusaidia kujiajiri na kutoa ajira kwa watu wengine. Leo vyuo vyetu katika nchi yetu ina wahitimu wengi, vijana wengi wa kike na wa kiume, na wengine wamesoma nje wamerudi, ajira hakuna, ajira hakuna. Sehemu pekee ambayo imeajiri watu wengi ni kwenye eneo la biashara. Hapa hata asiyesoma anafanya biashara na anapata mzigo. Aliyekuwa rais wa awamu ya 4 katika nchi ya Kenya anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta. Alisema hivi, na nukuu, ni vigumu sana mfanyakazi wa government kuwa bilionea, ni vigumu. Lakini kwa mfanyabiashara ni rahisi kutokea chini akajenga uchumi wake imara na baadaye akawa bilionea. Akawa bilionea. Kwa hiyo kwenye eneo la biashara ndipo eneo ambalo sasa unaweza kujiajiri, na watu wengi wamejiajiri hapo, na leo wana pesa, wamejenga, watoto wanasoma, matibabu yako vizuri, stress zingine za ajabu ajabu hamna. Unajua nikwambie kitu my friend, kumhubiri mtu maskini ni kazi. Unamhubiri huko anawaza kodi ya nyumba, unamhubiri watoto wamefukuzwa shule hakuna ada, unamhubiri mama yake anaumwa, unamhubiri mjomba sio anafanyaje, unamhubiri huko sio ndugu yake ana kansa, unamhubiri, yani kumhubiri maskini ni kazi. Anamaliza ibada unamuuliza mchungaji amehubiri nini? Yani leo tumecheka. Hakuna. Listen my friend, kama tunataka pesa turudi kwenye kujiajiri, tutengeneze pesa. Mimi siku moja mke wangu nilikaa naye chini, mchungaji Mary, nikamwambia yule msambaa, sikiliza leo nikupe mambo hapa. Wanaume wanawahi kufa mapema, ila mimi sisi leo wala kesho, ila uwe na hilo. La pili, nimekuoa wewe, sijaoa wasambaa wote. Kwa hiyo mara mjomba, mara shangazi, mara nani wanakuhusu wewe. Anayenihusu mimi ni wewe. Mara kuna vitu gani huko ni ndugu zako unawajua wewe, wengine siwajui. Hapa nakupa kazi. Angalia biashara unayoiweza, nikupe mtaji, ufanye kazi, uingize pesa. Nikasafiri nikaenda Arusha. Niliporudi nikamuuliza vipi? Sema nimeanza kufanya biashara ya nguo. Nilipotea mitumba nachukua tapika, chukua manzese naweka. Hawatengeneza hela. Kumbe yule mama alikuwa na nyota ya hela, katengeneza hela. Alinifurahisha, ametengeneza hela. Nikasafiri nikaenda Zambia. Niliporudi nikamnunulia nyumba. Nikamwambia hii nyumba nimekununulia ni zawadi yako, weka wapangaji, kula hiyo hela. Utengeneza hela. Siku moja nimesafiri nimeenda Goma. Nilienda Goma, Rutshuru, nikaenda Butembo, nikaenda Beni, nikaenda Bunia. Niliporudi amefanya kazi kubwa. Ananipokea airport. Ananiambia mume wangu, leo hatuendi nyumbani. Sasa hey, kumetokea nini? Nimetengeneza hela, nimeshalipa hoteli 100,000 masaa 24. Hapa tunaenda hotelini, kula ni huko, kulala ni huko. Haendi mtu nyumbani. Umenipa mtaji, nimetengeneza hela. Wewe mtoto ana hela mwanangu. Nyumba imelipwa. Nilikula vitu nikala na kula. Sasa wewe mama una hela, mpaka chumvi unamwomba mumeo. Hela ya wembe kukata kucha unaomba mumeo. Unalala mama, unalala wewe. Uliingia saa 2 usiku kulala, unaamka saa 4. Wewe sio mwanamke, wewe ni marehemu. Biblia inasema mwanamke anaamka usiku haujaisha. Siku haujaisha mwanangu, mwanamke ulishaamka.
Watoto wanaoga, wanaenda shule, watoto unawaombea. Wewe ni nabii wa watoto wako, unawanenea mema. Wameondokaje nyumbani? Mama umeona. Unarudi kwa mzee mzima ndani ya nyumba. Chemsha maji, nunua kigoda. Mimi mke wangu ana kigoda ameniogesha. Mimi nimeoa Tanga jamani. Nimeoa Msambaa mwenzenu. Kwa hiyo na pale kuna kigoda naogeshwe. Unarudi kwa mzee, unamwandaa chai mezani. Anapoondoka mumeo, unamwaga, unamwombea heri, unamwombea baraka, anaenda kule kwenye kutafuta. Akifika kazini, mimi ningekuwa mwanamke jamani, mume wangu angefurahi jamani. Mwanamume, yani nimekuwa mama, nimeolewa wewe. Na muogesha, chai mezani, wewe anaondoka nyumbani, nimemwombea na mfuko, naongea na mfuko, wewe mfuko una tabia mbaya, siku hizi unarudi una hela, leo ukienda hela irudi mfukoni. Maana akili kichwani, Yesu moyoni, pesa mfukoni. Anafika kazini, message inafuata. Wewe my dear, my friend, ninakushukuru kunioa na kunitoa kwetu. Wewe. Kuna watu wamekwama majumbani hawajaolewa. Mimi nimeolewa. Namwambia mume wangu asante kunioa na kunitoa kwetu. Ningekwama kama gari bovu. Mchana message nyingine, na kutakia kazi njema na ufanisi. La Aziz, amani iwe kwako. Jioni anarudi, message nyingine inafuata. Baba watoto karibu nyumbani, nyumbani kumenoga. Kuna uji wa ulevi, kuna wewe. Allah. Sasa mnaishi vibaya, nyumba mmepanga, kazi hamtaki, ibada hamtaki, hela hakuna, kodi hiyo ndio hiyo, yaani mmebaki na taifi namba 10. Usinipite Mwokozi. Alishapita. Mwokozi akarudi kwa wajinga, alishapita. Listen, Mwokozi, ndio maana kuna nyimbo zingine baba askofu asiimbaji. Kama hiyo, anipita enda wapi? Mimi niko ndani yake na yeye yuko ndani yangu, alafu yuko ndani ya Baba. Huko anakonipita ni wapi huo mchakato? Tunapitana tena mjini tena. Mimi kuna nyimbo zingine huwa nikizisikia ninakaa chini, siinuki. Maana huo wimbo unaponipeleka, tunaona Angela Chibalonza pale Nairobi, ule wimbo wake wa mwisho, natamani kwenda juu. Uliona amekaa? Hakukaa. Maana ukishamwimbia mzee natamani kwenda juu, lazima uende. Hayo unaona wale Wanyarwanda waliimba kwetu pazuri. Uliona wamekaa? Tena wamekuja kufia kwenye ardhi ya Tanzania kule Tinde, Shinyanga kule. Tinde, Shinyanga. Ajali. Wewe umeshaimba kwetu pazuri. Duniani ufanye nini? Lazima uende. Wewe kuna nyimbo zingine nikizisikia huwa najiuliza, huu wimbo unanipeleka wapi? Unanihamisha ama unanipeleka wapi? Nikiona ile kalebo nasimama. Anachangamka. Nikiona hii hamna. Liko lango, tena lango tena. Mbona hiyo sasa imekaa vibaya? Nenda na mlango wako. Bado. Kwa lazima ujue uko duniani na unafanya nini. Wewe leo umeoa, umeolewa, mna watoto wanakuwa. Akili ya kazi hamna. Unasubiri ajira. Ajira namba moja iko hapa kwenye biashara. Tafuta biashara na ufanye biashara na uingize pesa. Kuta mwanamke amechakaa. Binti watu ulimuoa, Maembe yamesimama vizuri. Alafu mweupe au ni mweusi kama watu nzuri. Mimi kwetu ndio zeru zeru. Wadogo zangu wakitangulia ni kama mkaa. Muone mtu. Unaleta mchezo. Wahurumia watoto. Kazi hujatafuta, biashara huna, umewashindilia. Biblia imesema tuishi kwa imani ma. Biblia inasema tuishi kwa imani mke wangu. Yaani unajua wewe sasa sijui tukufanyeje. Inabidi tukuundie tume. Kule pwani kutoka wanasema hivi, mguu unaokwenda ndio mguu unaokula. Mguu unaotembea ndio mguu unaokula. Alafu wanasema mwenda bure si sawa na mkaa bure.
Yaani mtu anayekwenda kuna vingi anaviona. Kwa hiyo mwenda bure si sawa na mkaa bure. Kwenye safari ya maisha lazima unyanyuke, na unaponyanyuka kuna kitu Bwana anafanya. Ndio maana wale wakoma wanne walipofanya maamuzi ya kunyanyuka wakasema liwalo na liwe, Bwana akaweka kishindo kwenye miguu yao. Unapotoka kwa imani na unamwamini Bwana, huko uendako Bwana anakukutanisha na watu sahihi, na unapata kitu, unapata kitu, na unafanya kitu, na unapata kitu, na unaona kitu. Pokea muujiza kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea muujiza kwa jina la Yesu aliye hai. Na tabiri mwaka uwe mwema kwako na miaka ijayo iwe ya neema. Piga kelele, sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitafanya biashara mpaka Yesu atakaporudi. Nitafanya biashara mpaka Yesu atakaporudi. Fanya biashara, mwambie jirani yako fanya biashara. Mwambie hata kama umeajiriwa ongeza biashara. Mwambie kwa sauti, msogelee kwenye masikio, maana naona kusikia. Kanisani tunataka mzigo. Unakuja kanisani na dera, hela una, sadaka una, una jero. Leta mzigo kanisani. Mahali pa kupeleka mzigo ni kanisani, unaleta shekeli. Ha? Uruhusiwi kuingia kanisani una sadaka. Biblia imesema usijiujulishe mbele za Bwana una kitu. Ni matokeo yake, jirani yangu mmoja alifungua kanisa, aliimbaga wimbo, zawadi gani nitamtolea Bwana ila roho yangu tu. Alikuwa mchungaji yule jamaa, jirani yangu alifungua kanisa. Siku moja namwambia, wewe jamaa, wewe kila siku una sadaka, ni roho yako. Hii roho itaondoka hii. Haikuchukua muda kaondoka. Sio umeshamwambia mzee una lolote, una roho yako, lazima ibebe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe ndugu wananchi. Mwambie jirani yako baada ya semina hii lazima tuinuke, lazima uinuke, mwambie. Lazima uinuke. Huu ni unajua alikuwa anasema mzee wetu wa awamu ya tatu. Alikuwa anasema hivi, hakuna vita mbaya duniani kama vita ya kiuchumi. Magufuli. Sasa hakuna vita mbaya duniani kama vita ya uchumi. Ni mbaya sana. Leo migogoro mingi unayoiona duniani ni ya kiuchumi. Migogoro mingi unayoiona duniani, mataifa na mataifa, ni uchumi. Taifa lolote liwe na nguvu ni mambo mawili, taifa lolote duniani, nguvu ya kiuchumi na nguvu ya kijeshi. Taifa lolote dunia nzima wanapambana nani awe hapo juu, awe na nguvu ya kiuchumi na awe na nguvu ya kijeshi, na wanashindana kwenye kutengeneza silaha. Ni hatari. Na shetani naye anahakikisha ya kwamba wewe kwenye maisha yako usiwe na nguvu za kiroho na usiwe na nguvu ya kiuchumi. Ukihakikisha kumaliza hapo, hamu ya ibada anaiondoa, hamu ya kuomba anaiondoa, hamu ya imani anaiondoa, kila kitu kufanya kazi uvivu anaweka. Anahakikisha anakumaliza kiuchumi na kiroho, unabaki kama debe tupu. Amekumaliza, amekumaliza. Kwa lazima turudi hapa tutengeneze pesa. Hii ndio hitaji letu la pili. Umeshaokoka, hitaji la pili ni kufanya kazi kwa bidii, uwe na kipato. Watoto wako wasome shule unayotaka, utibiwe hospitali unayotaka, ule unachotaka, uvae unavyotaka, uishi unavyotaka, ndani ya Kristo Yesu Bwana wetu. Sema amen. Wewe kama mnasikia mtu anasema ni vigumu tajiri kuingia mbinguni, hivi kuna mafundisho mengine yamechoka. Mimi nasema hivi, kama tajiri ni ngumu kuingia, basi maskini ndio ngumu kabisa. Maskini ndio ngumu kabisa. Kwa sababu watu wanaovamiwa na mapepo mengi ni maskini. Na mlango wa mapepo ni roho ya manunguniko, roho ya lawama, roho ya masengenyo. Yaani hata ukimwona mtu anakunywa soda, unaanza anajidai wana hela, wanakunywa soda, wanajidai.
Wewe una wenzako anakunywa soda anazo. Sasa unaanza umbea, pepo kaingia. Na umbea maana yake ni kutafsiri mambo ya mtu bila ridhaa yake. Ndio maana ya umbea. Unatafsiri maisha ya mtu na mambo yake bila ridhaa yake, unapeleka umbea. Safari yako ya maisha lazima uwe mtu fulani kwenye jamii, na usikate tamaa. Listen to me my friend, usikate tamaa. Don't give up in your life. Vyovyote viwavyo, una umri wa aina gani, umezaliwa kwenye familia ya aina gani, umetoka kwenye ukoo wa aina gani, wewe kusoma shule haihusiani na hayo, kutokusoma haihusiani na utajiri. Mungu anainua watu kutoka mavumbini wakiwa na jambo la kufanya, wanaketishwa na wakuu katika jina la Yesu aliye hai. Ninatangaza neema juu yako katika jina la Yesu aliye hai. Piga kelele, sema amen. Usikate tamaa. Mimi ni bibi, nimechoka. Kuna kisa kimoja katika nchi ya Norway. Kile kisa kinasema katika ile nchi ya Norway huwezi kuwa dereva mpaka uwe na leseni, na lazima upate ridhaa kutoka kwa ofisa traffic. Sasa bibi moja wa miaka 75 alikuwa akienda anafeli. Alijaribu mara 149 ili apate leseni, anashinda. Ile ya 150 mjukuu wake mmoja akamwambia, bibi, leo ukienda unapata leseni. Bibi yake akamwambia, nimejaribu sana siendi. Yule mjukuu akamwambia, wewe twende, ukienda na mimi unashinda, alafu tukirudi wewe unakuwa dereva, mimi nakaa pembeni ndio bosi wako. Wakaondoka na mjukuu wake, akaenda kuna ofisi ya matrafiki, akapewa interview yake, akafaulu. Tena kugusa tu akafaulu yule bibi. Akaondoka, amerudi anaendesha. Yule mjukuu anamwambia, bibi, nilikwambia usikate tamaa, umri sio tatizo. Tatizo ni kwamba wakati wa Bwana ukifika umefika, na Bwana akiamua ameamua. Na uzuri wa Mungu ni kwamba hasikilizaji umbea. Usimbariki Masare, usimbariki Onyango, usimbariki Wambura. Mungu anaga umbea. Saa yake ikifika, kama kuna watu mbele anawapangua wote, alafu baraka zako zinakufikia wewe. Na mimi natamka leo neema ya Bwana iwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Waliosimama mbele yako Bwana wapeperushe, Bwana weke hitaji lako liwe la kwanza katika jina la Yesu aliye hai. Wiki hii kila aliyesimamia biashara yako kinyume, huoni matokeo. Kila aliyesimama kwenye mji huu kupeperusha watajiri wa mji huu, mimi nimekuja hapa kama mtoto wa nyumbani na kama nabii wa Bwana na kama mtumishi wa Bwana. Nimekuja hapa kipekee na nimekuja kubadilisha uchumi wako, nimekuja kubadilisha biashara yako. Tunaenda kutengeneza matajiri Tarime. Waliokwenda Mwanza watapata salamu, walioenda Dar es Salaam watapata salamu. Jenzi wanaenda kuinuka, wanawake wanaenda kuinuka, biashara za kwenda China, biashara za kwenda Uturuki, kwenda Dubai, kwenda wapi zitarejea. Bwana kupe neema, Bwana kupe neema, Bwana kupe neema. Piga kelele, Bwana kupe neema kwa jina la Yesu aliye hai. Hatuchezi na mapepo na hatuwezi kuonewa. Tulishaonewa, tujaokoka, inatosha. Tuko kwa Yesu, maonevu kwisha. Amen. Amen. Kwa hiyo inuka, kaa vizuri, masikio yako yasikie vizuri, macho yako yatazame vizuri, miguu yako iwe sawa sawa, mikono yako iwe sawa sawa, kupokea baraka. Hebu mikono yako namna hii mbele yako. Sema, Bwana Yesu, neno lako limesema utabariki kazi ya mikono yangu. Ewe mikono yangu, siku ya leo kazi zote zilizoharibika kwenye mikono hii na zirejesha. Faida zote zilizopotea kwenye mikono hii na zirejesha kwa jina la Yesu. Ewe mikono yangu, naomba utakaso kutoka kwa Bwana. Kazi zingine nilizoshirikishwa ambazo hazimpi Mungu utukufu zikaniathiri kwenye biashara, naomba rehema, naomba msamaha. Bwana Yesu, wewe ni wa baraka, wewe ni wa neema. Naomba uchumi.
Nimetoa utangulizi. Amen. Nimetoa nini? Utangulizi.